Kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 21. Matthew 18 and from verse 21. My theme today is forgiveness. Forgiveness. Then Peter came to Jesus and asked, "Lord, how many times shall I forgive my brother when he sins against me? Up to seven times?" Jesus answered, "I tell you, not seven times, but 77 times. Therefore, the kingdom of heaven is like a king who wanted to settle account with his servants. As he began the settlement, a man who owed him 10,000 talents was brought to him. Since he was not able to pay, the master ordered that he and his wife and his children and all that he had be sold to pay the debt. The servant fell on his knees before him. "Be patient with me," he begged, "and I will pay back everything." The servant master took pity on him, cancelled the debt, and let him go. But when that servant went out, he found one of his fellow servants who owed him 100 denarii. He grabbed him and began to choke him. "Pay back what you owe me," he demanded. His fellow servant fell to his knees and begged him, "Be patient with me, and I will pay you back." But he refused. Instead, he went off and had the man thrown into prison until he could pay the debt. When the other servants saw what had happened, they were greatly distressed and went and told their master everything that had happened. Then the master called the servant in. "You wicked servant," he said, "I cancelled all the debt of yours because you begged me to. Shouldn't you have had mercy on your fellow servant, just as I had on you?" In anger, his master turned him over to the jailers to be tortured until he should pay back all he owed. This is how my heavenly Father will treat each of you unless you forgive your brother from your heart. Bwana asifiwe sana. Hapa ni Petro alimwendea Yesu, na wakati huu sijui kama Petro alikuwa amekosewa ama ni nini ilimsukuma kuuliza hili swali, lakini alimuuliza Yesu, ni mara ngapi ningefaa kumsamehea ndugu yangu? Naye Yesu akamwambia, akamuuliza kwanza mara saba, lakini Yesu akamwambia hapana, mara 70 mara saba. That is 490 times. That is the number of times that you should forgive your brother. Naye Yesu akaendelea na kupeana mfano ya kwamba kulikuwa na mfalme mmoja. Bwana asifiwe sana. Na mfalme huyu, wakati ulifika wakati ambapo alianza kuitana ili ajue wale watu ambao walikuwa na deni zake. Na kukawa ya kwamba kulikuwa na mwanaume mmoja ambaye alikuwa na deni kubwa sana, na wakati huo amemuita ili amwambie mlipe. Bwana asifiwe sana. Lakini hakuwa na pesa za kulipa. Akamwambia kwanza akamwambia ya kwamba yeye, mkewe na watoto wake wangeuzwa ugenini na vitu vyake vyote ili aweze kulipa deni. Lakini wakati huu alienda akamlilia mfalme na kumwambia, "Nihurumie kwa sababu sina fedha hizo, nihurumie tafadhali, nitalipa baadaye." Naye mfalme hata hakumwambia lipa baadaye, akamwambia deni lako limeondolewa. Bwana asifiwe sana. Naye wakati huo ameondolewa deni lake, ametoka nje. Akiwa anaenda zake, anapatana na mtu ako na deni lake, lakini deni lake lilikuwa ndogo kulingana na lile deni alikuwa nayo. Bwana asifiwe sana. Na kulingana na waandishi wanasema ya kwamba it was a month's wage ama salary ya miezi kadhaa, lakini yake ingelipa all his lifetime, maisha yake yote angelipa. Lakini wakati huo amepatana na mtu ako na deni yake, na ilikuwa kidogo sana, ni kwa sababu ilikuwa inaonekana ilikuwa ya miezi kadhaa. Akamwambia, "Nihurumie, nihurumie tafadhali, nitakulipa baadaye." Akamwambia, "Hapana, siwezi nikakusamehea, siwezi nikakuachilia." Akampeleka akafungwa gerezani. Naye wale watumishi wengine wakati waliona vile kumetendeka, wakasikia vibaya sana, na wakarudi kwa mfalme, wakaenda wakamwambia yule the servant ambaye ulikuwa umemsamehea deni lake, kwa wakati huu amepatana mtu ako na deni yake, na kwa wakati huu ako jela. Bwana asifiwe sana. Na mfalme akakadhalika, akamwita, akamwambia, "Wewe, you wicked servant, mimi nimekusamehea, lakini wewe huwezi kusamehea mwenzako. Hata wewe deni lako utalilipa."
Is talking today. Ya kwamba wewe unakimbia, unamwambia nisamehe, lakini wakati inafika ndugu yako unasikia uchungu, hutaki kuachilia, hutaki kumsamehe, hutaki kumwachilia aende. Unahesabu ona ũndũ na kalisi, there's a list. Nani alinifanyia? Fulani alinifanyia, fulani alinifanyia. Lakini wakati inakuja kwako, ukienda kupiga magoti, ukienda kwa mfalme, unamwambia nisamehe. Na Mungu anatufananisha wale ambao hatusamehei, anatufananisha na huyu mtu ambaye hana huruma, hakusikia ndugu yake huruma, hangemsamehe kwa sababu ndani yake kulikuwa kumejaa uchungu. Bwana asifiwe sana. Hakuhesabu mara zile ambazo yeye mwenyewe alikuwa amesamehe, hakuhesabu yeye makosa ambayo yeye alikuwa nayo, lakini aliona makosa ya mwenzake. Na maita maingĩ tuorotaga arĩa angĩ kwa sababu ya yale ambayo wametufanyia, lakini sisi hatukumbuki wale ambazo tumemkosea Mungu. Hata sisi wenyewe tunakosea wengine, kana mũtiagĩrĩire, lakini sisi tunataka kusamehewa. Wakati Mungu alinipa neno hili, nĩndaiguire ndanyiha mũno, kwa sababu kabla niwaletee nilijua nimenilemea, ona niĩ ndiarĩte kalisti ndĩraigĩte harĩa. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati huu nikafikiria nikasema, kweli hata mimi Mungu ungenihesabia yangu, sijui kama ningesimama mbele zako. Na hivyo ndivyo Daudi alisema, kama Baba ungetuhesabia maovu yetu, nani angesimama? Leo hii ukihesabiwa yako, hata hii madhabahu huwezi simama. Kĩgongona gĩkĩ ndũngĩkĩrũgama. Ngai angĩtua gũtara marĩa wewe wĩkĩte, gĩkĩ kĩgongona ndũngĩrũgama. Bwana asifiwe sana. Hadi Daudi akauliza, nani angesimama? Ungetuhesabia yetu, nani angesimama mbele zako? Hakuna ambaye angesimama. No ithuĩ hĩndĩ ciothe tũkenaga nĩ tuoherwo, lakini wakati inafika wengine hatutaki kuwasamehe, tunasikia uchungu kuwaachilia. Naye Mungu ananena neno akisema, wasameheni wale ambao mmewabeba ndani ya mioyo yenu. Oherai andũ, rekereriai andũ. Bwana asifiwe sana. Wachilieni watu, wasameheni. Ni sawa walikukosea, ni sawa walinena mabaya, ni Na analia kwa sababu anataka aiumize vile ilimuumiza. So amekalia nyuki. Wewe shikile kana hĩndĩ ĩyo mĩkararia. That is the same way. Wewe umebeba mwenzako, ati unataka aumie, unataka umuumize vile alikuumiza. You are trying to seek vengeance, but at the same time you are still hurting. Lakini kama angeachilia nyuki, kama angeachilia nyuki, ingemchoma sana. Lakini kwa sababu anaikalia anaishikilia, bado inamchoma. Tutuhane twana tutwana. Unataka kuumiza hiyo nyuki kwa sababu ilikuumiza. Wachilia nyuki iende. Let go and let God. Kuna vita huwezi pigana. Let go and let God. Wakati unashikilia, hata mtu akitaka kuingilia anashikilia. Kwa sababu wewe umeshikilia, umekataa kuachilia. Akikuja anapata umeshikilia. Akorwo nĩ akorwo no ũnyitĩrĩre. Ũngĩtaka ukimwĩra vengeance is yours. Yes, it is mine. But how will I avenge for you? Kama wewe umekalia nyuki. Wewe umemshika. Sasa anashindwa kama wewe umekataa kumsamehea na wewe utakusamehea aje? Kama wewe umekataa kuachilia na yako ni mingi kuliko ya huyo. Si yako ni mingi kuliko ya huyo kwa sababu yako ni pesa. Tumekalia nyuki. Nyuki inatudunga, tumekataa kuachilia nyuki yetu. Tumekataa kuwavumilia wengine na tunataka watuvumilie. Ũrĩa ũtarĩ wehia guoko igũrũ. Kana mwena no mũthoni ndona mwena ũmwe. Ũrĩa ũtarĩ wehia guoko igũrũ. Mũrĩithi, reke ngĩgĩkũrore. Ũrĩa ũtarĩ wehia guoko igũrũ. Ona niĩ gwakwa gwĩ thĩ, gũtirĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ndona gũtirĩ mũndũ woĩ. Kana wewe no. The same way unalilia Mungu akusamehee. Rekei tũreke watu. Waachilieni watu. Waachilieni watu. Hata mimi niliachilia. Kuna watu nilikuwa na kanisa. Ungeniamsha usiku na kupea. Hata nilikuwa napelekea mbele ya Mungu nikiomba. Wakati inaniuma sana naomba namwambia na ukumbuke kuna fulani alinifanyia. Kuna fulani alinifanyia. Mwaririkana hĩndĩ twathiĩte kuoya? Kwĩna andũ twathiĩte kũhoya haha. Kaĩ gwathire atĩa? Bado bado hamjaachilia watu. Achilieni. Waliwakosea, waachilieni. Walifanya, achilieni watu.
Hurumia. Ati ũtũraga na karisti. Ikara ũguo harĩa waikara ũguo, ũgathikia gĩthĩnji, tondũ weka mathabu. Ai, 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 ai. Ũkona siwezi. Moyo wako unabondeka, shetani anapata nafasi ya kuingia. Badala ya kufunga milango, unaendelea kufungua. Because the devil uses that weakness that you have. Achilia. Neno linasema in the book of Colossians 3 and verse 13. Colossians 3:13. Bear with others and forgive whatever grievances you may have against one another. Forgive as the Lord forgave you. Wasamehe vile mlisamehewa. Bear with others. Kubea ni kuvumilia wengine. Kuvumilia. They will never be perfect. They will never be perfect. This is dust. I will never be perfect. Kuna mahali utafika nikubaruza. You will never be perfect. Kuna mahali utafika ubaruze mwingine. We will never be perfect. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati huu Paulo anaomba na kusema ya kwamba wavumilieni wengine, wasamehe. Kuvumilia ni ukae ukijua ya kwamba makosa ambayo nimefanya leo naweza rudia kesho. Ũngĩikarania na mũndũ mũnegeni, akorwo nĩ mũnegeni, ndũgũtũra ũraga. Wewe unajua tu ya kwamba hata ukimwambia saa hii nyamaza, masaa hiyo ingine atapiga tu kelele. Bwana asifiwe sana. Ataongea tu na atakupigia tu kelele. Lakini neno linasema wavumilieni. Wavumilieni kwa sababu kuna mahali itafika yani ikupashe. Uvumilie. Ukae na watu vile wako. Kwa sababu wakati unajua watu ni wanadamu, basi moyo wako utatulia. All men are human. We all make mistakes. We all sin against God. The Bible says, for all have sinned and fallen short of the glory of God. We all have sinned. Ingekuwa ungekuwa wakati wa Yesu, wakati wa yule mwanamke ambaye alikatwa akifanya dhambi, na Yesu akamwambia yule ambaye hajafanya dhambi akuwe wa kwanza kumpiga kwa mawe. Hakuna ambaye ni mmoja. Neno linasema ya kwamba waliondoka moja moja, ũmwe ũmwe. Because if you have never sinned, be the first to cast the stone. Bwana asifiwe sana. Why do we forgive? Why do we forgive? One is to free ourselves. We free ourselves. Two, we find peace. And three is because of the relationship that we have with God. Our relationship with God. Hatutaki kuvunja uhusiano wetu na Mungu kwa sababu ya kutowasamehe wengine. Bwana asifiwe sana. Forgive. Wakati Yesu alikuwa msalabani, na wakati huo wale wanasema asulubiwe, alikuwa anawapea chakula. Wale ambao alikuwa anawapea chakula, wale ambao alikuwa anawaponya, wale ambao even the 5,000 that he fed, anawapea wanakula, anawaponya wanatembea. Akameraga pale moto wake. Akamahonia, wengine wamekufa anawafufua. Lakini walikuwa wa kwanza kusema crucify. Si atufikirie tutapewa watu chakula watasema crucify. Bwana asifiwe. Watasema crucify na wamekula chakula yako wakashiba. Utakuwa umewafanyia vile Yesu aliwafanyia, lakini wanasema crucify. What did Jesus say? Kabla roho yake katika. Forgive them, Father, for they do not know what they are doing. Wasamehe Baba. If you are sleeping, umepigwa na mawe, watu kulikuwa wanakuua. Eh. Na wakati umekufa, unasema unaona mbingu imefunguka, unasema wasamehe. Usiwahesabie dhambi. Wasamehe. Bwana asifiwe sana. Wasamehe. Na amekuwa Yesu, Mashiro. Uko na wangapi? Listi ilikuwa imefika wapi? Listi keho. Kali. Wakakara kile. Lakini Yesu anasema kanisa linajengwa. Petro, unanipenda? Ndio. Ama kama yale ni mwendete. Haya nakupenda. Nakuuliza unanipenda? Eh, nakupenda. Mara ya tatu, Petro, unanipenda? Lisha kondoo wangu. Chunga kondoo wangu. Na Mungu anamwambia lisha kondoo wangu. Acha ifike sisi. Hiyo lisha hiyo. Hiyo lisha hiyo. Unasema ni nani hayo kama wewe katama. Huku kitu kitu kitu. Kwanza kitu kama na kuongea. Hata hutaki kumwangalia jua ile sasa una make sure umeangalia. Utakuta kama umepita kama gani. Akarora kwa mama Shiro. Na ina Kristo. Na ndio wale wameokoka wasimame, unasimama. Wale wamesamehewa dhambi zao wasimame, unasimama. Wale Mungu amerehemu wasimame. Unajuaje kama amekurehemu na wewe umekataa kusamehewa? Unajuaje umesamehewa na wewe umekataa kusamehewa? Agakurora ũguo hau ũkauga, "Kĩahonokirwo gĩkĩ? Kaĩ kĩahonokirwo ĩ?" Bwana asifiwe. Agakurora ũguo, wale wamesamehewa, uko Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Nimeokoka. Akakurora. Lakini ndani yako wakorora ũguo halisi. Akarora mwena ũyũ ũngĩ agatara harĩa raini ĩrĩa nĩ atatũ nayo raini ĩno ĩna. Bwana asifiwe sana. Kanisa zikaondolewe, watu wasamehewe, wachilieni watu, sameheni watu waliokosea ni sawa. Kusahau nayo ni ngumu, lakini kusamehe nayo unasamehe. This was a command. Si command ya malaika. Ameambia kwamba msipowasamehea naye Baba yenu hatawasamehea. Na ukifika mbinguni ukute listi yako bado iko. Wako ni hĩndĩ waku umĩte. Ĩro mũrorie mwaki-inĩ. Kwani si mimi Mungu nimekutumikia? Neno langu limesema usipowasamehea na mimi sitakusamehea. Basi. Tuko here. Simwachilie watu. What you cannot control, let it go. Let people go. They spoke okay. They said okay. Mũtirekereire mũrũĩrĩre. Simwachilie Mungu. Wakati mwingine hufai kushinda ukijiongelelea. Siwache Mungu akuongelelee. Wakati mwingine hufai kushinda ukijipigania. Ati kwa sababu alinifanyia, hata mimi nitalipisha. Nitamfanyia. Unamfanyia kwa nini? Wachilia. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu akuje apate mahali. Sasa akija apate bado. Ah, agacoka. Oka rĩngĩ wakora bado. Petro aliachiwa kanisa. Na Yesu akuhesabu katika betrayal. Wanadamu. He saw his strength more than his weakness. Kwa sababu alijua mwanadamu ni mwanadamu. Na nĩkĩo twĩragwo ikarĩte guoko kwa anatutetea kwa sababu anajua mwili huu just don't. Let men be human. They will always be human. Watakukosea, watakukanyaga, wataongea, vita utapigwa. Lakini wachieni Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Itikia. Utikira. Mama.
Pigia tu Yesu makofi. Pigia tu Yesu kwa sababu ametutendea. Ametutendea mema siku ya leo, kwa sababu tulikuwa kabisa katika nyumba yake tukisikia kutoka kwake, na kwa imani tumesikia kutoka kwake, kwa sababu neno asubuhi lilituambia kwamba fadhili za Bwana ni za milele. Wega wa Ngai ũrokaga rũcinĩ ũgakwarĩra. Kwa hivyo kila asubuhi Na usiku wote Mungu anakusamehe kwa sababu fadhili zake ni za milele. Kwa hivyo neno limetuambia kwamba tuachilie. Na wakati neno lilikuwa likiongelewa, nikakumbuka kwamba katika hizi simu zetu tunaandikaga message nyingi, lakini ukiona zimezidi unaanza kutoa, unatoa, unatoa, na zile unatoa urudi pale kuzitafutia ati zilienda wapi. Zikiondoka zimeondoka, na wewe hutazirudisha, labda wenye kuandika waandike tena, lakini kwako wewe zimesahaulika na huna shida nazo, zimeenda zimeenda, sasa ziandike zingine. Sasa sisi leo tumeambiwa kwamba tufungue chapter mpya, chapter mpya tuifungue, tuachilie, tuwe watu wengine wapya, tuambie Mungu atuumbie moyo mpya, ngoro njerũ ĩtekũhota gũkua maũru, kwa sababu huu mwili ni mdhaifu. Naye Paulo akasema kwamba sisi mawazo yetu siyo ya kimwili, yetu ni ya kiroho, kwa sababu tumeokoka, kwa sababu hata yeye aliachilia mengi, alikumbuka yale yeye alisamehewa kwa kurudi kanisa. Kwa hivyo wale walimstaki na kumpeleka kotini na akapelekwa hata Roma, na Wayahudi na Wasadukai wote walikuwa wakiandamana na yeye mahali alienda kotini kumstaki, kwa sababu hata na yeye alikuwa mstaki. Kwa hivyo aliendelea kuwasamehe. Na sisi hata sisi tuko tu kama Paulo, hebu tuachilie, kwa sababu tumesamehewa, na sisi tusameheane. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu asubuhi likaturudia tena habari ya Yoshua, na hilo neno najua sasa ni mara ya tatu, sijui Mungu anataka nini. Kwa hivyo ni vema tuelewe kwamba ukiambiwa usiogope na usifadhaike, na sitakuacha na sitakupungukia. Kwa hivyo kuna vita, na siku ya Sunday tukaambiwa kwamba tuchukue hatua, nĩwoe ikinya rĩa kũrekanĩra nĩgetha mbara iria irakũbĩci ũhote gũcitoria. Bwana asifiwe sana, kwa sababu mbara nĩ nene gũkĩra tene. Yetu ni kusamehea ili tuweze kuendelea, naye Mungu wetu atusamehe, naye aweze kutupigania vita. Bwana asifiwe. Ũguo marĩa ũragera Mungu anajua na anaelewa, na ndiposa siku ya leo akakwambia kwamba usamehe, na ukisamehe hata kuacha na hata kupungukia, na hakuna mtu atasimama mbele zako, na mahali utakanyaga utarithi pahali pale ukiwa unataka. Kwa hivyo no nginya twĩsukumie mũno kũrĩ ũthamaki ũyũ, kwa sababu neno linasema kwamba njia ni nyembamba iendao uzimani. Kwa hivyo ni kujifinyilia, na tuwezi kupitia ile njia tukiwa tuna mizigo tumebeba, tukiwa tumebeba wengine. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima tuache ili tutoshee kupitia ile kabarabara, ni kabarabara ambao ni kembamba sana, ambao katatoshea wewe na Yesu Kristo peke yake, Roho wa Mungu na Mungu Baba. Bwana asifiwe sana. Hao ndio wataweza kupitia yale kanjia. Baba wetu awabariki sana kwa kukubali mwito wa Mungu ambaye aliwakaribisha katika nyumba yake asubuhi, na mkakubali kukaa na kutulia kusikiliza kutoka kwa Mungu. Mungu awabariki sana sana sana, na watende mema, na tuweze kubeba hayo mambo yote ambayo tumesikia siku ya leo. Tukuage twandĩkage handũ nĩgetha ũgakua rĩrĩa waikara ũrĩhũragia harĩa ũrandĩkire, ũgathoma, ũkaririkana. Bwana asifiwe. Tusiwe wa kusikia na kutenda hakuna. Nĩguo Jakubu augaga atĩrĩrĩ, ni kama kujiangalia na kioo, ukitoka kwenye kioo unajisahau vile ulikuwa, kwa sababu ulisikia na hukuweka ndani yako na hukuandika pahali ujikumbushage, kwa hivyo utasahau.
Lakini katika hali ya kuandika pahali itakukumbusha mengi ambayo umeyasikia kutoka katika haya madhabahu. Kwa hiyo tuwe makini sana wakati tunasikia neno la Mungu, na ninasemanga mara nyingi, usiwe wa kuligawia neno la Mungu. Wewe ujue ni lako na mimi nisikugawie, kwa sababu sio lako, ni langu, tondũ nĩ niĩ njũkire nawe woka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni kuchukua hatua kama Hana, tujipiganie vita. Tuchukue hatua kama Esteri na Wayahudi na Mordekai, tujipiganie vita. Turekanĩre. Ĩyo nĩ mbara, nĩ tũrekanĩre. Nĩ mbara tũkũrũa na ngoma biũ, tondũ ũguo nĩguo endaga tũikare. Nĩ mbara tũkũrũa, nĩ tũkũhoya Ngai atuumbie moyo mpya. Ũguo nĩ mbara tũkũrũa nĩgetha tũhote kũrekia o mũndũ, tũiyũrwo nĩ Roho wa Ngai na tũthiĩ wega. Bwana wabariki sana na watende mema. Sioni kama nina jambo lingine, nasema kwamba tukutane siku ya Jumapili na tuende tukikumbuka yale maneno, tuwe na wiki ya ajabu ya kubarikiwa sana sana na Mungu wetu, na mahitaji ya mioyo yenu akutane nayo, aweze kuwabebea mizigo ili wokovu wenu uweze kudhihirika mbele zake siku kwa siku. Bwana asifiwe. Tutaomba ili tumalizie ibada siku ya leo. Na Wambui, karibu sana, na umepotea sana, haukutusalamia, lakini karibu sana. Tutaonana huko nje, tuongee sana kwa sababu wakati umekwisha kwa muda. Hebu tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua Baba. Wewe ni mwaminifu na hakuna aliye kama wewe. Tuko mbele zako Mungu wetu, wewe Mungu mwenye fadhili zote, kwa sababu umekuwa nasi wiki ambayo imepita, umetulinda na kushughulikia kila mmoja wetu, na ndiposa siku ya leo tukapata hii nafasi ya kuja katika haya madhabahu yako. Asante kwa kutukaribisha katika nyumba yako, na umetupa huu wakati wote wa kusikiliza kutoka kwako. Ni asante Bwana. Tunakushukuru kwa sababu neno ambayo tumesikia mahali hapa siku ya leo itatusaidia katika maisha yetu ambayo iko mbele zetu, kwa sababu utaipiga muhuri ndani yetu, ikaishi ndani ya mioyo yetu, ila siku ibubujike, itusaidie kukupendeza wewe katika jina la Yesu. Ambao wamesimama katika haya madhabahu siku ya leo, Bwana zidi kuwabariki na uzidi kuwatenda mema. Na ambao watasimama siku ya Jumapili, nao tunaweka mikononi mwako uandae na ushughulikie mioyo yao na mawazo yao Bwana, ili uweke neno lako ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu na Mungu wetu, tunaomba kuamini jiji hili ambao umetuleta kuhubiri neno lako. Kuna wale ambao wamesikiliza, tunaomba ukawabariki. Tunaomba kwa sababu ya wale wote ambao wamefungwa wakiwa katika jiji la Lodwar, Bwana ukawafungue na ukawaokoe, kwa sababu utazidi kulinda hili jiji ni kwa sababu ya haya madhabahu, katika jina la Yesu. Ukazidi kushughulika na ukazidi kuonekana siku kwa siku ukilinda hili jiji la Lodwar, Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo Mfalme, tutaondoka mahali hapa na kuelekea makwetu. Wengi Bwana walisafiria magari na Baba wetu umetulinda, na tukirudi manyumbani, Mungu wetu, tunaomba ulinzi wa mikono yako juu yetu. Asante kwa wiki ya ajabu ambayo iko mbele zetu, kwa sababu utatufanikisha kwa kazi zetu ambazo tunazifanya, utatufanikisha kwa yote ambayo tunahitaji katika mioyo yetu. Mungu wetu, wewe Mungu mpaji na Mungu wa ajabu, wewe Mungu mwenye fadhili, nĩ ũkũendelea kũrinda tondũ Ngai wĩna indo ciothe katika jina la Yesu. Asante Mchungaji, tunajiachilia mikononi mwako tukijua ni mengi ambayo tulikuletea siku ya leo, kwa sababu ni wewe unasema tuombe na utatupea, tutafute na tutapata. Na kwa sababu tuliingia katika huu mlango na kukuomba Bwana, asante kwa kutusikiliza.
Tafuta na tunaamini tumepata. Tuliamini kwamba tumeingia kugonga gonga, na wewe utatufungulia mlango wa baraka katika jina la Yesu. Tunakuambia asante, asante Bwana. Tunajiachilia mikononi mwako, tukijua yote Bwana unajua na unaelewa na utatutendea kulingana na fadhili zako. Ni asante Baba wetu na Mungu wetu kwa mwanzo mwema na tamati ya ajabu ambayo tumeipata. Tunaomba tukiamini unasikia na utatenda. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit.